Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupa neema tena ya kuwapo madhabahuni pake na nyumbani mwake, na tukiendelea kujifunza au kumtukuza. Niendelee kusema usiache kuiombea nchi na taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye yale mambo na kwa namna ambayo Yesu alisema mahala fulani, watu walimuuliza alipoanza kuhubiri kwamba ufalme wa Mungu umetimia kwao. Tunakumbuka siku ya kwanza kabisa au kwa mara ya kwanza kabisa Yesu alipoanza huduma, tunaisoma kwenye ile Luka, Injili ya Luka sura ya 4. Biblia inasema alichukua kitabu cha Isaya akafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, na maneno yaliyoendelea pale. Na Biblia inasema alipomaliza akasema, maneno haya leo yametimia kwenu. Sasa huduma ilipokuwa inaendelea na Yesu alipokuwa anaendelea kuhudumu akijifunua yeye kama ni Kristo, watu walianza kuhoji kuhusu huduma yake, na walikuwa wanahoji kwa wema tu, walikuwa wanayafahamu maandiko, na maandiko yamesema wazi kwamba kabla ya Masihi kuja atakuja kwanza Eliya. Hii iko pia katika kile kitabu cha Malaki kwamba nitawapelekea Eliya kabla ya siku ile kuu na ya kutisha. Kwa hiyo waliokuwa wanamsikiliza wakataka kujua, unajitangaza au unajifunua au kujitambulisha kama Kristo, lakini tunajua maandiko yanasema kabla ya Kristo kuja lazima Eliya aje kwanza. Je, Eliya yuko wapi? Kama wewe ni Kristo, Eliya maana yake Eliya ameshakuja, Eliya yuko wapi? Kwa hiyo Yesu alianza kueleza habari za Yohana Mbatizaji, na akafika mahala akasema, mkitaka huyo ndiye Eliya ajaye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja asubuhi ya leo. Ukitaka, lakini Bwana asifiwe. Ukitaka, Tanzania iko kwenye ramani ya Mungu, kwenye mpango wa Mungu. Ukitaka, Bwana asifiwe, iko kwenye unabii wa Mungu. Isaya 18. Nataka tu nikutie moyo usiache kuomba kwa habari ya nchi hii na taifa hili. Isaya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Na nataka unoti vizuri hayo yaliyoandikwa hapo na ukatafakari. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Tuanzie pale. Kushi ni wapi? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kushi ni wapi? Halo watakatifu. Huwa msomi maandiko kumbe. Bwana asifiwe. Kushi ni wapi? Tumishi, sema tu kwa sauti. Sisikii vizuri. Ya makelele bwana. Kushi ni wapi? Binti yangu pale, najua wewe bado uko vizuri tu. Unaimba sifa na tunakusikia. Kushi ni wapi? Bwana asifiwe. Afadhali nimepata mtu hapa. Kamata microphone pale tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaacha kufundishana ili tuanze kusoma Biblia. Bwana asifiwe. Tunaanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22 ile. Bwana asifiwe. Kushi ni wapi? Afrika nchi gani?
Of course ina tafsiri mbili. Kushi ni Afrika, sawa? Maana wakati huo nchi ilikuwa haijagawanywa vipande hivi vidogo vidogo, sijui Burundi, Rwanda na nini. Kwa hiyo Biblia inaposema Kushi na Puti, si ndio? Bwana asifiwe. Jana tulikuwa tunaangalia Genesis au chimbuko au mwanzo wa mfumo wa Kibabeli. Kushi leo wanasema ni Ethiopia, lakini katika lugha ya kijumla ya Biblia Kushi na Puti ni Afrika. Puti ni leo tunaita Afrika nini, kaskazini, sawa, kule juu Misri na wapi na wapi. Alafu Kushi ni kuanzia hapo katikati Ethiopia na kushuka chini. Sasa anasema ule wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Mito ya Kushi anaongelea mto Nile, ipelekaye wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la watu wenye nguvu, wakanyagao watu ambao mito inakata nchi yao, ambao mito inakata nchi yao, ambao mito inakata nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukarudie jiografia yako, tafuta katika Afrika mito au mito inayokatiza kwenye Afrika. Bwana asifiwe. Enyi watu wakaao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa mlimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Bendera ikiinuliwa mlimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Nenda kafanye homework yako, alafu uje uniambie nchi ambayo imepandisha bendera kwenye mlima hapa duniani. Kesho utanijibu. Bwana asifiwe. Hili ni tukio ambalo lilifanyika tarehe 9 Disemba. Ulipandishwa mwenge, ilipandishwa bendera ya Tanganyika. Na kama unabii ambao ulitolewa na mtu mmoja, na huyu jamaa japokuwa watu wengine wanamrigadi kama ni nabii, alikuwa ni kama wanaitwa nani? Kama mnajimu. Anaitwa Vestrodamus nadhani. Alitabiri kwenye miaka 1500. Ametabiri mambo mengi sana na baadhi yanaendelea kutokea. Na alitabiri kuhusu uhuru wa Tanzania kwamba kuna nchi ambayo siku ya uhuru wake watatoka wadudu ambao wana rangi ya bendera ya nchi yao. Muulize mzee Mushi, Ezekiel Mushi atakwambia kawaona. Bwana asifiwe. Endelea kuombea nchi yako. Bwana asifiwe. Sasa msinipige mawe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe, msinipige mawe. Ndio maana nikasema ukitaka, hiyo ndio Tanzania yako. Dunia inasubiria kutoke sauti Tanzania kama kwenye Isaya. Lakini Watanzania hawajui kama nchi yao inasubiriwa kutoa tamko kwa ajili ya wokovu wa nchi. Bwana asifiwe. Tulitafakari, nikakwambia siku moja, Puti au Egypt, Misri ni nchi ya makimbilio kibiblia. Bado ni Afrika, si ndio? Ibrahim alikimbilia huko, Yusufu na baba yake na ndugu zake wakakimbilia huko. Taifa la Israeli likainuliwa na kujengwa katika Misri. Yesu alipotakiwa kuuawa akakimbilia Misri. Asikia inafahamu. Bwana asifiwe. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za majengo ya kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma Nje ya kuta za majengo ya kanisa. Tunaendelea kutafakari kwa habari ya jambo ambalo Mungu ametupa kuendelea kulitafakari katika majira haya, na tunatazama eneo la familia, eneo la familia. Tunatazama eneo hili kwa sababu ni eneo muhimu sana ambalo ni mahali hapa ambapo kila kitu kinatokea. Kila kitu kinatokea. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, baada ya Mungu kuumba, na kitabu cha Mwanzo pia sura ya pili kuanzia ule mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inaeleza uumbaji, sequence ya uumbaji. Sequence nini? Ni mfululizo, kama ratiba ya uumbaji. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili inaeleza jinsi uumbaji ulivyofanyika. Jinsi uumbaji ulivyofanyika. Na ndio maana sura ya pili anasema siku ile Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo anaanza kueleza jinsi ambavyo Mungu aliziumba hizo mbingu na nchi. Mstari wa 7 anakuja kueleza namna ambavyo amemuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo unaona kwenye ile Mwanzo 1:28 na Mwanzo 2 ile 7, kusudi la Mungu la kuiumba familia. Kusudi la Mungu la kuiumba familia na namna ambavyo ameibarikia familia. Na kutoka kwenye familia anategemea sasa kutengeneza uzao wote wa dunia. Zaeni mkaongezeke, mkai jaze nchi na kuitawala. Kwa tukaona siku ya Ijumaa tulitazama kidogo, na jana tuliendelea jinsi ambavyo sasa unatokea uasi, na tuliona siku ya jana hatukuwa hewani, kwa hiyo nitarudia kidogo mahali hapa. Siku ya jana jinsi ambavyo ule uasi ulitokea. Tulisema ni uasi wa aina mbili ambao ulitokea. Kuna uasi wa malaika, angelic rebellion, lakini kuna uasi wa wanadamu. Na kila aina ya uasi kwenye hizi uasi za aina mbili halikuwa ni tukio moja. Kwenye uasi wa malaika yalikuwa ni matukio kadhaa ya uasi. Mtumishi mmoja unaweza ukatafuta haya makala yake, anaitwa Derek Prince, ni marehemu, lakini ameandika kuhusu haya matukio ya uasi, mfululizo wa matukio ya uasi wa malaika. Ameandika, nadhani ameita ni Successive Angelic Rebellion, Successive Angelic Rebellion. Na jana tuliona kwa kiasi, tukaona kwenye Injili, lakini kwenye Ufunuo inaelezwa jinsi ambavyo Shetani alianguka au alitupwa kutoka juu na akatupwa chini kwenye kitabu cha Ufunuo. Lakini tukaona kwenye Yuda sura ya kwanza mstari wa 6. Kwa hiyo kuna sehemu moja Biblia inatuambia habari ya uasi uliotokea mbinguni wa malaika, na hawa malaika wakatupwa chini, na anasema ole wa nchi kwenye kitabu cha Ufunuo. Lakini kwenye Yuda tunaona kuna malaika walioasi hawakutupwa chini, wamefungwa. Kwa hiyo hili ni kundi jingine tofauti la malaika walioasi. Na kwa hiyo kuna aina kadha wa kadha za uasi. Uasi wa kwanza ulitokea tunaposoma Biblia. Labda kwanza tuangalie maeneo ambayo Biblia inatuambia kuhusu uasi ambao ulitokea. Petro wa kwanza 2, Petro wa kwanza 2:4 mpaka 11. Mtumishi, naomba utusomee, alafu utatusomea Petro, anza na Mwanzo 6:1 mpaka 4, Mwanzo 6:1-4, alafu Petro wa pili, samahani, Petro wa pili sura ya pili mstari wa pili mpaka 11, alafu tutasoma Yuda 1:6.
Maandiko yanasema Mwanzo 6:1-4. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, bali basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili waliokuwako duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Petro wa pili ile sura ya pili na ule mstari wa
Wa pili mpaka wa 11.
na wengi watatafuta ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Wala hawakuachilia ulimwenguni, wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu usoni, juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu.
Yeah. Yes. Yatosha. Unaona anaunganisha hiyo Yuda 6 naiunganisha na wakati wa gharika, kwamba wakati wa Nuhu Mungu hakuachilia uasi ambao ulitokea, na hao ndio tu wale malaika tunaowasoma kwenye Mwanzo 6, kwamba nikaona wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu. Tulisoma pia kwenye Ayubu sura ya kwanza ile jana. Bwana Yesu asifiwe. Tukatazama wana wanaoitwa wana wa Mungu ni nani? Ni malaika. Tuendelee.
Yuda 1:6. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu siku ile kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana tulitazama hiyo chimbuko la uasi. Kimsingi tulikuwa tunatazama chimbuko la mfumo wa Kibabeli. Chimbuko la mfumo wa Kibabeli, the Babylonian system, ambayo tuliona kwenye Mwanzo ile sura ya 9 ya 9 ya 11, mwanzo wa ufalme wa Nimrod. Bwana Yesu asifiwe. Akajenga miji, then akaanza kujenga mnara, na malengo ya kujenga ule mnara tuliyaona kwamba cha kwanza alikuwa anajenga mnara ufike mbinguni, lakini cha pili akasema tusitawanyike juu ya uso wa nchi. Na haya maazimio yote, la pili tusitawanyike juu ya uso wa nchi linapingana na maelekezo ya Mungu kwenye Mwanzo 1:28, zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Wao wanasema tusitawanyike juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo ni aina ya kwanza ya uasi wa pili wa mwanadamu. Nimesema kumekuwa na matukio au mfululizo wa matukio, lakini kwenye hili ilikuwa ni kwa mara ya kwanza watu wanapatana kumpinga Mungu. Kule Mwanzo, sijui Mwanzo kuanzia pale tatu tunaona anguko, hakukuwa na mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Hawa alikula tunda, alafu Biblia inasema Adamu naye alipokuja akampa. Hakukuwa na discussion. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliona kama sijui kapendwa sana, ilikuwa siku ya Valentine, akapewa akala. Hakukuwa na mapatano. Mwanzo 1:4, Kaini anamuua Habil ndugu yake. Hakuwa na mapatano. Na kwenye Mwanzo 1 hiyo hiyo 4 tunaona pale kuna mtu mwingine Lamek anamuua mtu pale, na tunaendelea kusoma matukio kadhaa. Mwanzo 1:6 tunaona ni uasi, lakini kila mmoja anamtenda Mungu dhambi kivyake. Lakini kwenye ile Mwanzo 11:12 wanakaa mkutano, wanakaa kikao cha pamoja namna ya kwenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo tukaona Hapo ndipo umeanza ule mfumo wa Kibabeli, na ndio mfumo huu sasa ambao tunapambana nao leo. Na kumbuka hili jambo ni jambo la kiroho, ni jambo la kiroho na ni roho ambayo tumekuwa sasa tukiitafakari, roho ya Babeli. Isaya 14:12 mpaka 15 na Ezekiel 28:12 mpaka 17. Tusome hapo Isaya 14:12 mpaka 15,
Isaya 14:12-15. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao wataukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Amen.
Ezekiel 28:12 16.
Ezekiel 28:12 hadi 16. Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, mwambie Bwana Mungu asema hivi: wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako: akiki, yakuti, manjano, almasi, zabarajadi, shohamu na yapsi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhabihu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hawatakuwapo tena hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma tuliona, nilisema kwamba kwenye uumbaji ile mwanzo mwanzo, sio kwamba Mungu anaanza kuumba pale Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ni past tense hapo mwanzo. Kwa hiyo Mwanzo 1:1 haiongelei Mungu kuanza from scratch kuiumba dunia. Na Mwanzo 1:2 unaona dunia ilikuwapo, kuna maji tayari na kadhalika. Na Mwanzo 1:3 Mungu anapoanza kuumba unaona kuna vitu vilikuwapo tayari. Kitu ambacho Mungu anaanza kukifanya ni kuweka mpangilio. Anasema anatenga jua na anatenga giza na nuru, anatenga maji ili mahali pakavu paonekane. Alafu unaona series ya vitu vinavyoumbwa mpaka tunapofika kwenye 1:1-28 anapomuumba mwanadamu na kumbarikia. Na Mwanzo 2 anaongelea juu ya Namna alivyoumba sasa. Sasa tunapokuja Mwanzo 1:3, Mwanzo 3, tunakuta na kiumbe ambacho kwenye ratiba ya uumbaji hakikuwapo. Au wewe umekisoma? Anasema na alikuwapo nyoka, naye alikuwa mwerevu kuliko hayawani wengine. Umemwona kuna mahali ameumbwa? Bwana Yesu asifiwe. Maana sio mdudu huyo. Nyoka anayeongea. Bwana asifiwe. Sio mdudu, sawa? Nyoka wapo. Anaongelea kiumbe kingine na tunakisoma kwenye Ufunuo. Tulirifaa, si ndio? Anasema yule nyoka wa zamani. Yule nyoka wa zamani. Kwa hiyo tunachoona ni kwamba tayari huyo nyoka alikuwapo. Na Ezekiel sasa inatufunulia kwamba kumbe alikuwapo kwenye Eden kabla. Ezekiel 28:13. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zubaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Mstari wa 4, alikuwa nani? Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. The anointed cherub. Kazi yake covering. Bwana asifiwe. Kazi ya covering utaiona pia kwenye Zaburi 91. Bwana Yesu asifiwe. Covering anointing inaitwa, au mafuta yafunikayo. Na analiweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mnakumbuka somo letu? Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwa habari ya milima. Nao mlima ile Isaya 2:2, hebu tujikumbushe. Isaya 2:2.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Kwa hiyo hapa ndipo ugomvi ulipotokea hapa, kwamba pale chini amesema na yeye akataka kuinuka juu ya mlima wa Bwana na akataka kuinua kiti chake juu ya kiti cha Mungu. Ndipo Mungu akamshusha na kumwadhibu, na tumeona pia kwenye ile Isaya. Sasa ni ufalme huu au ni mfumo huu ambao unapingana sasa na mfumo wa kiungu. Tumeona baadaye kwamba ni mfumo ambao tunasema ni mfumo wa Kibabeli, the Babylon system. Na ukisoma kwenye unabii wa Danieli, sawa, zile wale wafalme wale, awamu za ufalme ambazo zinakuja kupingana na Mungu. Kuna ufalme ambao ni mtu, ni chuma, huyu ukachanganywa changanywa, utaziona kwenye prophecy. Najua ni ngumu kidogo kwenye tafsiri za kinabii, lakini ni awamu ambazo shetani alikuwa akiandaa. Kwa hiyo hatima leo tuko hapa tunapojadili familia, tunaongelea habari ya kusudi la mfumo wa Kibabeli kuharibu taasisi ya familia, ambacho ni kiini au taasisi kuu ambayo Mungu anatarajia kujenga ufalme wake. Paulo anatuambia familia ni kanisa. Ukiangalia kwenye salamu zake, nisalimie kanisa lililoko nyumbani kwa Margaret, nisalimie kanisa lililoko nyumbani kwa Sembeye. Kwa hiyo kanisa linaanzia nyumbani. Kwa hiyo ukiweza kuharibu familia, maana yake umeharibu kanisa. Na Kama kule hakuna kanisa, manake tutakuja hapa tutafanya tu fujo fujo nyingine. Bwana asifiwe. Na ndio kinachotokea leo. We come for show up. Tunakuja kunyonyesha tumevaa nini, si ndio? Utajiri wetu, fedha zetu. Mwingine mpaka kutoa, anatoa kwa kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Akitoa mchungaji asipomcompliment ni changamoto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mnaweza mkakusanyika hapa mkadhani kwamba mko kanisani, kumbe ni lile alilosema Yesu, imeandikwa nyumbani mwangu sio nyumba ya wanyang'anyi. Tunaweza tukawa tumekusanyika hapa, lakini ni kundi la wanyang'anyi lililokusanyika kuja kufanya show up zao. Sehemu nyingine Paulo akasema, nyinyi uko nyumbani kwenu hamli. Si mnakumbuka? Watakatifu wa Mungu, Bwana asifiwe. Au turudi kusoma Biblia. Kuna wakati Paulo akakemea watu walikuwa na lunch box, wanakuja na lunch box, huyu baga nini, alafu mwingine anakuja na ugali wa bada na dagaa. Na yule anakwenda anakaa na karibu hapa. Yaani kumvuruga tu mwenzake. Paulo akasema, hizi sherehe zenu mnazozifanya mmekosa kuzifanya nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anaongelea watu wanakusanyika, inaonekana wamekusanyika mbele za Mungu, but it is just for show up. Kwa nini? Makanisa huko nyumbani hayapo, kuna makundi tu ya wahuni. Kwa hiyo hili ndio kusudi ambalo shetani amelifanya kuiharibu familia. Kesho tutajaribu kutazama madhara ya roho ya Jezebel na roho nyingine kwenye familia na zinazofanya kazi kupitia roho ya kukataliwa, spirit of rejection, tuliitaja kidogo ile wiki iliyopita. Tumshukuru Mungu